Nikushukuru vipi mpenzi mtazamaji wa Freedom Africa TV? Kawaida niite Freedom Fighter, Clifton ndilo jina la M-Pesa. Ukituma, tuma na ya kutoa. Nawashukuru sana kwa kuwa nasi wapenzi watazamaji, isingekuwa nyinyi hatungekuwa huku. Kwa hivyo, I just want to take this heavenly sent opportunity to appreciate your unwavering support. Leo tumejaliwa kuwa na marafiki wetu ambao ni wageni wetu, na mada ni ile ile tu. Ikiwa wewe ni rais wa Kenya kwa wiki moja, ungefanyia nini taifa hili letu la Kenya? Tungeanza kwa wageni wetu, ladies first. So waanze kwa kujiintroduce, wajitambulishe kwa majina yao, and then we proceed with the conversation. Majina?
My names are Faith Maina from Nakuru. Yeah, and I'm glad to be here in this interview. Yeah, thank you.
Okay, mtazamaji wetu popote ulipo, nashukuru sana kwa hii nafasi ya kuwa hapa hivi. So kwa majina naitwa Jeffrey Jenga na tuko tayari hapa hivi.
Kwa hivyo ningependa tuanze na dada wetu Faith atuambie kama yeye angekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa siku 7, angefanyia nini hii nchi ya Kenya?
Ningepewa chance ya kuwa president for one week. Ningesaidia wana youth, yani wenye ni unemployed, ningewatengenezea tuseme kama vitu kama ma industries hivyo waweze kujikuza.
Ajira.
Yeah, niwape ajira waweze kujikuza ndio waache. Unajua wengi wao huwa wanatumia mihadarati kwa kukosa ajira, lakini sasa ukiwafungulia ma industries kubwa waweze kujikuza, watanini nini utumiaji wa nini itaenda chini.
Kweli kabisa. Okay, tukiachana na wewe tuende kwa kaka yetu alafu tutarudi kwako. Ndugu yetu, wewe ungefanyia nini hii nchi? Samahani. Sasa wewe si wewe. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, ungefanyia nini hii nchi ya Kenya?
Asanti sana kwa nafasi hii. So nikiongea hapa naongea kama rais wa nchi ya Kenya.
Rais.
Kwangu ningepata hiyo nafasi.
Ushaipata.
Oh, tayari mimi ni rais.
Ushaipata, tayari wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kuna that creation of job opportunities to youth.
Yeah, just like our sister said.
So then kuna hawa nyanya wazee, these people that are above 70 years.
Above 70 years.
So unapata wale wanyanya huko nyumbani, maybe tuseme walipigania
They were freedom fighters.
Freedom fighters.
Yeah.
Unapata hakuna kitu walipatiwa na serikali.
Kweli.
Unapata huko hivi saizi umri umeenda, huyu mtu hana chakula hana nini, lakini nikiwa kama president ningehakikisha kuwa wanapata chakula, wanaishi maisha bora, kwa maana ndio wamefanya nchi ikakuwa mahali ipo. Tena ningepata hii nafasi, ningeweza kuelimisha youth kuachana na mihadarati, cause many youths ndio tunagojea kama leaders wa kesho, lakini unapata wamepotea kwa hizi madawa za kulevya nini, unapata kuna watu wako na talanta hazitumiki.
Kweli.
So kwangu ni hayo ni.
Ukiongezea dadangu rais wetu sasa, ungefanya nini? Tukimalizia.
Tukimalizia neza hawa watoto wenye huwa wanakaa nyumbani kwa kukosa karo, neza walipia school fees ndio tuweze kuendeleza jamii na waache kukaa tu hivyo idle, waweze kusoma, wasaidie wazazi wao.
Asante.
Yeah, hivyo.
Wazo zuri hilo. Ndugu, ukimalizia ungependa kuambia nini Wakenya haswa wa vijana?
Kwangu kwa vijana tu ninawapea motisha kuwa.
Ukiangalia hiyo kamera, ukiangalia kamera ukiwaelezea.
So kwangu youths wenye mko hapo nyumbani, mi nawapea tu motisha, niwaambie kila kitu inawezekana. Usijidharau useme sijui umetoka kwa background sijui ya chini ama nini. Kila kitu ni effort, kujiamini na you will make it in life.
Kweli kabisa. Dadangu, ukimalizia ungependa kuambia nini Wakenya?
Ningependa kusema kila mtu aliumbwa na sababu na kila mtu hakuumbwa ati akuje ateseke.
So mahali uko, kama uko na talent, usieke talent, usikufishe talent yako, we inuka, ifanyishe kazi na utaenda far. Yeah, asanteni.
Okay, nashukuru sana wageni wetu kwa kufika, na ningependa ukiambia Wakenya mafansi wetu, angalia hiyo kamera uambie wa subscribe to Freedom Fighter Africa TV, na tutaendelea kuwaletea kazi mzuri kama hizi.
Ningependa kuwaambia msubscribe Freedom Africa TV na tutawaletea mambo mengi ambayo yanakuza wanarika, yana concern the youth na ambayo yanakuza wanajamii. Asante.
Asante dada wetu. Sasa ni wewe ndugu yetu, ukiangalia hiyo kamera ambia mafansi wetu, watazamaji wa subscribe to Freedom Africa TV pale YouTube na waendelea kutufollow.
Okay, our fans mkiwa pale nyumbani, naenda hapo kwa YouTube, una search Freedom Africa, unaenda hapo una subscribe, then utakuwa ukijua kila kitu yote yenye inatokea, yenye tunataka kukuletea, then tutakuwa tu pamoja. Asanteni sana.
Asanteni watazamaji wetu, tunawashukuru. Tuko hapa kwa ajili yenu, tutaendelea kuwaburudisha, kuwafurahisha, kuwaelimisha. Kwa hivyo wageni wetu tunashukuru sana kwa kufika. You are a part of us. Thank you very much. Barikiwa. Kwa kamera, sawa sawa.